Kila la heri kwa Thomas Mashali. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platinumz atakuwa mwenyeji wa wasanii Mafikizolo kutoka Afrika Kusini katika kutumbuiza kwenye tamasha lililoandaliwa na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom sambamba na uzinduzi wa mtandao wa 4G. Nyota hao ambao wameshirikiana katika wimbo mmoja unaotamba sasa wa Colors of Africa wamezungumzia ujio wao nchini hapa na burudani watakazozitoa kwa wakazi wa Dodoma, hususan wanafunzi wa vyuo. Diamond ni balozi wa kampuni ya Vodacom akikaribishwa na afisa uhusiano wa Vodacom Martina Nkuru, amesema watatoa burudani ya kutosha kwa mashabiki wao.
Tajaveli ngoma yetu mina wewe Pondo chini Africa get down Tondo chini mina wewe.
Umbali na kwamba tuko katika kufikisha, kwa sababu tunapofanya kitu tunataka kifike kwa wananchi wote, kila mtu afike na aisikilize na ujumbe na vitu vingi, kwa sababu nyimbo haizungumzii tu kama burudani tu peke yake, lakini katika kudumisha tamaduni zetu. Ndio maana tunazungumza Colors of Africa, na maana tamaduni zetu za Kiafrika katika nyanja tofauti tofauti. Lakini tunashukuru Vodacom kwa sababu wamekuwa moja kwa moja wanahakikisha kwamba ili swali linakuwa jepesi.
People who say, who would you like to collaborate with in Tanzania? Who would you like to collaborate with? And we had always said Diamond Platinumz because that was the name that we knew. And we were lucky enough that when we were both nominated for the Mamas, we got to meet each other and we spoke. And
I would say, Colors of Africa is a single, but it's more like a movement that really encourages unity in Africa, unity amongst artists, collaborations among artists, but also filmmakers, also politicians, also business people. We see Africa as one thing, and if wishes were
Kundi la Mafikizolo katika